Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa tunakutana katika nafasi yetu nzuri hii hapa ambaye mimi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2018, kukaribisha moja kwa moja katika nafasi hii hapa nzuri kabisa ambayo huwa tunakutana hapa katika magazeti ambayo yamejiri nchini Tanzania. Nikianza na gazeti la Ijumaa hili hapa, wanakuambia hiki ndicho kinachokula afya ya Ruge pamoja na Seti. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo juu, wakati ule wakiwa wako safi kabisa, mpenzi mtazamaji, alafu chini kama unavyoona mpenzi mtazamaji wamepungua. Wanakuambia Dar es Salaam walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Juni 19, 2017, Seti pamoja na Rugemalira, wengi walishtuka. Anakwambia he, vigogo hawa nao wameshapanda kizimbani, ikawa ngome kila kona, ikawa gumzo kila kona. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuendelea na hiyo habari katika kurasa wa 4 katika gazeti hili hapa la Ijumaa. Alafu juu hapo nakwambia bouncer wa Mwarabu fighter abaki gizani, ubouncer wa Mwarabu fighter wabaki gizani. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza katika kurasa zake za mbele gazeti ya pole Ijumaa, kama unavyoliona mpenzi mtazamaji, anakuambia Zabibu amfungukia live Jokate Mwegelo. Pia anakuambia huku mastaa wakipamba moto kuonyesha nyumba zao. Wanakuambia Mobeto aumbuka nyumba aliyopewa na Diamond. Kauli ya mama Mobeto yaibua yaliyofichika. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania anakuambia Askofu Pengo atuma ujumbe mzito, amtaka askofu mpya Sumbawanga kuwaunganisha Watanzania. Wanakuambia Ngalalekutwa ang'atuka uongozi TEC. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia wizara taasisi za serikali kutakiwa umeme, kukatiwa umeme kesho. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta. Alafu anakuambia Simba wamshusha wa Dar es Salaam. Alafu nakwambia Dr. Bashiru Ali sikujipendekeza ukatibu mkuu CCM. Alafu nakwambia hapa chini maandamano ya bwege ya kutanisha wabunge. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma Mtanzania wanakwambia Simba yafunika tuzo VPL. Ukurasa wa 20 unakuta hiyo hapo habari, wanakwambia Simba wamshusha wa Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti jingine ile hapa la Nipashe, kama unavyoliona hapo, wanakuambia Chadema yaja vingine ikisaka ushindi 2020, Kardinali Pengo afunguka maaskofu wa changa. Alafu anakuambia mtoto alivyouawa kikatili akichunga. Alafu anakuambia mamia wafukuzwa mgodi umilikishwe. Alafu anakuambia Tanzanite ilivyoibwa usiku wa manane. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti la Nipashe. Ili hapo kwa nyuma ukiligeuza wanakuambia Yanga ya wapa neno mashabiki. Alafu nakwambia Ronaldo tena leo, Messi akipaniwa. Anakwambia Iran yaitisha Ureno, Hispania kukamilisha safari kwa Morocco. Kamate moja kwa moja gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Uhuru kama unavyoliona hapo, nakwambia walioiba mali za CCM kufukuzwa kufungwa. Alafu nakwambia hapa andikeni vitabu vya historia ya mashehe, huyo ni Mwinyi, mpenzi mtazamaji. Alafu kwa chini hapo nakwambia Askofu Pengo, Dr. Shaw watoa neno zito kwa Wakristo nchini. Anakwambia Mnangagwa, siku yangu ya kufa ilikuwa haijafika. Ukurasa wa 12 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Gazeti la Uhuru kwa nyuma hapo anakwambia Simba yavuta mkwanja mrefu, England dozi yao usipime Russia. Wanakuambia hapa watu watua wawa atua nchini, mpenzi mtazamaji. Afu moja kwa moja tukikamata gazeti nyingine ile hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Dr. Bashiru baadhi ya vigogo CCM wezi, asema waliotajwa kwenye tume yake hawaponi, adai haogopi kufukua makaburi. Alafu anakuambia hospitali za serikali zipunguze gharama. Pia anakuambia kafu yataja mbinu kufikia uchumi wakati. Alafu anakuambia Boko kuigawa tuzo kwa wenzake. Alafu kwa chini hapa wanakuambia Bawacha watamba kubakisha majimbo. Alafu anakuambia hapa Kardinali Pengo afunguka, Askofu Nyaisonga awa rais mpya wa TEC. Ukurasa wa 5 Unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kwa nyuma anakuambia Messi sito staafu bila kombe la dunia. Afu anakuambia hapa Boko kuigawa tuzo kwa wenzake wa Kenya wazidi kusomba mkwanja marathon Bongo. Afu anakuambia Mwakyembe awataka wachezaji kutokata tamaa. Mpenzi mtazamaji, nikamate gazeti nyingine sasa hili hapa la Mwananchi kama unavyoliona hapo, nakwambia Dr. Mpango alivyobebeshwa gunia la misumari bungeni. Wanakuambia mchango wa Msigwa bungeni waibukia nchini Kenya. Wanakuambia jinsi rais waziri mkuu walivyonusurika kifo mikutano ya kisiasa. Wanakuambia hapa jinamizi linalotesa rais wa Daruso. Mpenzi mtazamaji, hapo nakwambia England yatakata kombe la dunia. Ukurasa wa 5 anakuambia teki yapata rais mpya Pengo atoa ya moyoni. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma nakwambia Simba yafunika 2018, Kani avunja rekodi England. Mpenzi mtazamaji, nikamate sasa gazeti hili hapo la michezo la Mwana Sport wanakuambia Simba noma siku 30 tu, shilingi milioni 217 wawa atua Nigeria naye ndani. Anakuambia Zahera aja na kifaa kipya watapata tabu sana. Pia anakuambia hapa Griezmann, anakuambia Griezmann anakuambia katoswa Man United, mlima ya mkoleza kichuya, milima ya mkoleza kichuya, mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia kesi mzuka umepanda Yanga. Mwana Spoti katika kurasa zake za nyuma wanakuambia mtapata tabu sana, Keni kaondoka na mpira Mane kutupia moja. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti ili hapo kama unavyoona na Mwana Spoti ambalo linakamilisha magazeti nilikuwa nakuandalia siku ya leo hii hapa tarehe 23 Jumatatu nzuri kabisa, tarehe 25 kumradhi mpenzi mtazamaji, Jumatatu nzuri kabisa hii hapa. Naomba uendelee kutufuatilia sisi hapa katika channel zetu mbalimbali. Ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatatu njema, asubuhi njema, na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.